Mke aliyekuwa mke wa Harmonize Sarah, na nakumbuka uliposti pia ukaandika caption pale, tukusaidie kumtaja kwa sababu kuna mtu inasemekana msaidie kumtaja.
Mtamjua kwa sababu mwenyewe anataka kumtaja. Jana nimeongea naye Sarah. Yaani nimeongea naye sema ndo kizungu chake yule naye kizungu hajui kama mimi yule naye mjanja mjanja anajua tu Kiitaliano. Nimeongea naye tumechat vizuri. WhatsApp call mimi na yeye face to face Sarah kwa mara ya kwanza. Umeelewa vizuri? Anakuja na tumemwambia usiongee neno lolote, kaa kimya, hakuna kutoa kiki kwa mtu. Watu wamekaa tension, masikio wameyasimamisha, wanasubiri kiki. Kwa akasema siwezi Juma kuongea kwa mtu yoyote, siongei tena. Alikuwa anataka kuita press aongee, kakataa. Hawezi kuongea tena Sarah. Ana maisha yake, anakula good time na mwenzake, masaa 24 video call, nini nini, wanabembelezana. Ah, maisha yenye matamu bwana. Kuna sehemu nyingine watu wengine wanaendaga hawajui kupenda. Wanakuwa na mwanaume mfupi hapa kama kidumu cha lita 5 cha mafuta. Aka.
Inasemekana huyu mtu ambaye anataka kumtambulisha au ambaye unamjua ni member wa WCB na inasemekana ni msanii wa WCB.
Kwa nini nanukuu WCB kila siku? Eh? Kwani wanaume wengine hamna?
Ni nani sasa? Kwani nani Juma?
Ah, tulia, mtamjua. Mtamjua kwa sababu so very soon wanaenda zao ma vacation huko ma Dubai, ma wapi. Mtawajua tu, mtajua. Mimi si ndo kuwadi Pro Max. Sina shombovu.
Ila huyu mtu ni mbongo.
Hapa hapa. Boni hiya hiya. Kitovu chake kimezaliwa, kimezikwa hapa hapa. Mtamjua tu mwanaume mmoja gentleman na sauti nzuri. Ah, basi sitaki kumalizia.
Na lengo ni kwa ajili ya kumuumiza roho yule ambaye alikuwa mume wake au?
Sasa we kuna mwanaume wa kuumiza roho, yule naye kibilikimu mbilikimu mbikisi wa kuumiza roho yule. Yule ana mapenzi ya kuigiza. Sarah ana mapenzi kutoka moyoni. Unajua wazungu wana mapenzi ya kweli. Hawataki kona kona, hawataki ubazazi ubarazuli. Sarah ni mwanamke kanyooka kama lula mzuri. Japo na tundu moja ya pua sawa tu. Don't care, tumempokea hivyo hivyo. Kesho kesho kutwa napokea visenti vyangu, alhamdulillah, kazi yangu imefanya vizuri.
Swali langu la mwisho ni fupi sana na vile vile nahitaji jibu lako nadhani itakuwa zuri zaidi. Unadhani lengo la Harmonize kwa Rayvanny ilikuwa ni lipi?
Roho mbaya, chuki, husda. Unajua ukitaka kujua mtu mwenye roho mbaya, mwangalie tu. Mwangalie matendo yake. Ile ni roho mbaya. Mtu anayekupeleka sehemu mbaya basi